Kutoka moyoni mwako. Haleluya. Oh, Bwana akikuweka huru, huru, Bwana akikuweka huru, huru kabisa.
Bwana akikuweka huru, huru, Bwana akikuweka huru, huru kabisa.
Mungu wa mwanzilishi kakiweka huru, huru, Bwana.
Kweli kweli ametuweka huru, si bure kutufia msalabani, damu yake katutakasa, hivyo tuliwekwa huru. Ameniweka huru,
Ameniweka huru, ameniweka huru kwa damu yake.
Imba, ameniweka huru,
Ameniweka huru, ameniweka huru kwa damu yake.
sifu, ameniweka huru,
Ameniweka huru, ameniweka huru kwa damu yake.
imba, ameniweka huru,
Ameniweka huru, ameniweka huru kwa damu yake.
tukuza, ameniweka huru,
Ameniweka huru, ameniweka huru kwa damu yake.
amenipa uzima,
Amenipa uzima, amenipa uzima kwa damu yake.
amenipa uzima,
Amenipa uzima, amenipa uzima kwa damu yake.
amenipa furaha,
Amenipa furaha, amenipa furaha kwa damu yake.
amenipa furaha,
Amenipa furaha, amenipa furaha kwa damu yake.
amenipa furaha, Baba amenipa furaha, Yesu amenipa furaha, Yesu ameniweka huru, Baba ameniweka huru, Baba ameniweka huru, Baba ameniweka huru, Baba amenipa uzima, Yesu amenipa uzima, Yesu amenipa amani, Baba amenipa amani, Yesu ameniweka huru, Baba ameniweka huru.
Kwa damu yake. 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 Kwa damu yake.
Cheza. Asante Yesu. Haleluya. Ameniweka huru, Yesu ameniweka huru.
Kwa damu yake. Kwa damu yake.
Hata sasa mimi ninaimba,
Kwa damu yake.
ameniweka huru.
Kwa damu yake.
Nacheza ameniweka huru, naruka ameniweka huru, naruka ameniweka huru, nacheza ameniweka huru, naimba ameniweka huru, naimba ameniweka huru.
Kwa damu yake. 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 Kwa damu yake.
Sema kwa damu yake,
Kwa damu yake.
kwa damu yake, imba kwa damu yake,
Kwa damu yake. Kwa damu yake.
ameniweka huru,
Kwa damu yake.
ameniweka huru,
Kwa damu yake.
ameniweka huru.
Kwa damu yake.
Vigelegele wapendwa kwa Yesu.
Ni rehema za Mungu.
It is the mercies of God.
Mimi humshukuru Mungu sana, huyu wa mama mwanzilishi.
I normally thank God so much. This God of the founder mother.
Kuna neno kuu ambalo nimelipenda.
There's something of love.
Mtumishi wa Mungu alitufundisha kuanzia Alhamisi, neno imani.
The servant of God taught from Thursday. The word faith.
Akasema usipapase, wala usisikilize.
He said, Don't touch and don't even feel yourself.
Na wengi wetu hivyo ndivyo tulivyo, na ndiyo tunakosa imani, ndiyo hatufikii imani.
And many of us, that is how we are. And that's why we are missing faith. That's why you don't attain the faith.
Tumejaa kupapasa, tumejaa kusikiliza, tumejaa kuwaza, lakini kumbe hata ufikie imani, usiwe mtu wa kupapasa pale unapoumwa, pale palipo na shida, pale ambapo shetani amepaharibu.
We are full of touching. We are full of feeling ourselves. We are full of thinking deeper. But for you to attain the faith, don't be one who passes your hand wherever you feel the pains, wherever the problem is, where the devil has destroyed.
Usiwe mtu wa kupapasa wala kusikiliza wala kuwaza, ndipo utamuona Mungu wa missionary ndani ya mtumishi wake akija katika maisha yako kukuokoa.
Don't be one who passes your hand, or even feeling, or even thinking. That's when we see God of missionary in his servant coming to your life to save you.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo Mungu wetu yeye ni muweza wa yote.
So our God, He is able of all.
Neno imani ndicho kitu kinachompendeza Mungu.
The word faith is what pleasing God.